Wananchi wa kijiji cha Namapwia na Namanja Wilayani Nachingwea mkoani Lindi wameiomba serikali kuchukua jitihada za haraka za kuwaondoa tembo ambao wamekuwa wakiharibu mashamba yao, ambapo mpaka sasa wakazi 285 wamepoteza mazao yao huku zaidi ya hekta 3683 zikiharibiwa na tembo hao. Wananchi hao wamesema licha ya jitihada zilizofanywa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA kuleta vikosi kazi kwa ajili ya kuwafukuza tembo hao, lakini bado jitihada hizo hazijazaa matunda, huku hofu kubwa kwa wananchi hawa ni kukumbwa na balaa la njaa.
Umeme unakuja, madarasa yanajengwa, barabara inakuja, lakini vitu hivyo mbele ya safari hatutatumia, tutakufa njaa, na njaa inayotaka kutukuta ikiwezekana hata serikali haitaweza kutuhudumia. Ndovu wametuasiri. Mimi nasema kilio chetu, ndugu waziri, ikiwezekana hawa tembo kuwaondoa wasiwepo kabisa, ni hatari kwa binadamu.
Tulizoea siku zote mboga nini, majani lazima tuyapate shambani. Tunashindwa kwenda shambani kutafuta mboga na kuendeleza kuilisha familia yetu. Tunashindwa, yani nashindwa, sijajua serikali mnatuangaliaje.
Hapa nilivyokuja, kama ningekuja na nguo nilizokuja nazo asubuhi ungeniona na umande. Natoka kukuta tembo. Sasa hivi wanafikia kunya mpaka kuwalisha, maana yake wanakula mpaka wanavimbiwa vyakula vya wananchi hawa. Bahati mbaya iliyokuja kutokea, heri hata mwaka jana alikuja wakati mahindi watu wameonja angalau kutafuna. Mwaka huu wameanza kukopoa mahindi kabla hayajafika popote pale. Sasa hivi ukifika kwenye mashamba ya watu ni viwanja.
Kufuatia kilio hiko, naibu waziri wa maliasili na utalii Meru Masanja anafika katika vijiji hivyo na kuzungumza na wananchi, ambapo licha ya kuwapa pole wananchi hawa, anaeleza mipango ya serikali kwa wananchi wanaoishi pembezoni mwa maeneo ya hifadhi hapa nchini.
Nateseka, wananchi wetu wanafaidika na nini? Hawa wanyama wapo, sisi tunafaidika na nini? Kilio tumekipeleka. Lengo sisi ni kwamba hata kama leo nimekoswakoswa na tembo, lakini kuna mfuko unanilinda. Na hili mimi ninawahakikishia, tuko kwenye mazungumzo, tunahangaika nalo ili kuhakikisha wananchi angalau wawe wanaona thamani ya huyu mnyama anayeitwa ndovu. Sio hivi tunavyoona leo. Ndio maana leo mtu akisema wauawe haoni, kwa sababu mimi sioni faida ya ndovu. Mnanielewa vizuri ndugu zangu? Serikali inalifanyia kazi. Ndio yale ambayo nasema kwamba ni mambo ambayo yanakaliwa na wakuu wa nchi, wanaanza kuchambua moja baada ya nyingine ili yatoke maamuzi ya kauli moja. Serikali inafanyia kazi, mataifa mbalimbali yanafanyia kazi ili wananchi wanaoishi kwenye maeneo haya wafaidike na rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe aliziweka.
Hadija Omari, COM TV.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 958927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 636452. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.